First 11 ya Simba Sports Club ya kina Deborah ambayo ilianzia benchi moja kwa moja, wale washaonekana kwamba wamechoka. Maana walikuwa na game tough, walikuwa na game ya Yanga, walikuwa na game ya Prison. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima uanzishe watu ambao hawakucheza, ndio wale waliowaona.
Kwa hiyo kuanza kwa kikosi B ambacho wewe unakizungumzia ina maana kauli ambayo kocha alikuwa ameiongea kwamba timu inaonekana haijakamilika kwa 100%, ndio maana amekuwa akifanya rotation ya kikosi.
Yeah. Sana. Mbaya zaidi watu hawajajua na Simba. Simba ndio inajengwa. Inajengwa lakini inatakiwa ishinde. Umeona vitu viwili hivyo. Simba inajengwa lakini inatakiwa ifanyeje? Ishinde. Isiposhinda bado kutaonekana kwamba kuna mapungufu ndani ya kocha. Ndio maana unakuta tumefungwa mechi ya ile tumefungwa na Yanga Afrika ile. Mimi kama mimi ile kuna najua kwamba ilikuwa ni 2-1. Matokeo mwalimu alio nani mwamuzi aliyokuja nayo Kayoko, ama ya kutumwa ama ya kujiamulia mwenyewe, matokeo yale ndio yaliotuua siku ile. Lakini sio matokeo ya mpira. Lakini mechi ya dabi ya Simba na Yanga ile ilikuwa ni 2-1. Wale waliofunga mimi sina doubt yao. Mimi nasema zile penalty mbili ndio goli zote zile. Maana yake Simba ilishinda 2-1. Matokeo ya referee ndio waliotuua, na nitashangaa sana bodi ya ligi kama kuna siku atampanga yule bwana. Hafai kuchezesha hata ligi daraja la tatu, hafai. Kwa matokeo ya kupanga ama ya kutumwa, lakini yule referee Kayoko hafai kuchezesha ligi yoyote duniani. Ila mimi narudia tena, kama bodi ya ligi watampanga tena, mimi nitashangaa itakuwa ni ligi namba ngapi hii duniani? Itakuwa namba ligi 40, ligi 40. Ila mimi na imani kwa maneno yangu niliyosema siku ile, hawawezi kumpanga tena yule referee. Maana ndio alituumiza siku ile. Sisi tumefunga goli 5 tukalalamika, goli 2 tukalalamika, goli 1 tukalalamika. Kwa nini why leo tukalalamika goli 1? Maana yake nini? Alitunyonga yule bwana. Wewe umekuona wapi eti faulu inakuwa na offside? Faulu goli inaingia kwa offside. Mtu anadondoshwa ndani ya boksi, inatolewa nje inakuwa ni faulu. Kwa hiyo wewe ndio tu siku ile. Leo tunazungumza lakini bado tuna machungu. Machungu bado hayajaisha. Ambayo hapo jamaa alikuwa mpumbavu, baada ya kupata goli akacheka. Anacheka. Amenikuta mimi sasa hivi nilikuwa mtu wa Mungu. Ilikuwa zamani mimi ningezaa naye. Mimi ningeenda naye sambamba. Huwezi kutuamulia sisi tumejaa uwanja mzima, wengine wametoka mbali. Leo watu wengine wanakufa kwa ajili ya mtu mmoja. Anafanya vitu vya ajabu. Na mimi nimwambia bodi ya ligi wasisubutu tena kumchezea katika mechi yoyote inayohusu Simba. Kwanza na Simba tuweze kukubali. Yatakuwa kama yale ya FC Lipopo na Mazembe. Ile mechi umesikia juzi hilo. Watu wameng'oa viti, sio viti tu, mpaka skrini wamevunja.
Mchungaji, Simba Sports Club kwenye mechi nyingine wakishinda, licha ya kuwepo na madhaifu ya mwamuzi hamsemi. Mnashinda mechi mwamuzi ana madhaifu hamsemi. Kwa nini ya Young Africans mnaongea sana?
Na mimi nasema hivi, siku ile sio madhaifu walikuwa upande wa Simba. Hata ile red card ambayo ingebidi mchezaji wetu apewe, ilikuwa apewe siku ile. Mwenye haki anabidi ashinde, ambaye hana haki anabidi afanyeje? Asishinde. Sasa siku ile sisi beki wetu alistahili kupata kadi nyekundu, alistahili kabisa. Mimi sikatai, lakini kwani penalty mbili ulikataa? Alafu kama mtu aliyeona penalty hawezi kufanyia hivi, ni kwamba yule aliyeona ana maagizo ama makusudi yake au mahaba ndio alichofanya siku ile. Kwa hiyo leo hii sisi tunaweza ushindi, lakini leo tuharibia na hesabu yetu ni yule bwana, sio mtu mwingine, si wachezaji wala kocha, ila yeye Kayoko ndio aliyetufikisha hapa.
Ina maana kwa maana hiyo unaposema kwamba Kayoko amewaharibia mahesabu, ni moja kwa moja mmekata tamaa kwenye mbio za ubingwa.
Ubingwa bado upo, ubingwa bado upo. Maana hii Yanga unavyoiona hivi lazima itadondosha point. Piga au itadondosha. Na sisi raundi ya pili tutakubali. Mimi nitasafiri kabla ya mechi wiki moja kabla nitaenda Togo. Hiyo mechi ya Simba na Yanga inayokuja hiyo. Safari lazima nisafiri. Hatutakubali mara ya 5. Hiyo wafuta hatutakubali. Hii ndio mara ya mwisho kutufunga mara 4. Mara 5 hatutakubali tena watu wa Simba. Hatutakubali, hata mimi sitakubali. Yaani kumbuka hiyo.
Mchungaji, Togo mnaenda kufanya nini?
Togo sio anaenda naenda mimi.
Kufanya nini?
Najua mwenyewe. Kwani leo nilipozunguka uwanja mimi nilikuwepo?
Kwa hiyo ushindi wa leo ni juhudi zako.
Si kama kawaida, si kama zunguka niombe, si ndio inavyokuwa siku zote. Mimi lazima nizunguke uwanja niombe, ndio maisha yangu ya Simba siku zote. Kwa hiyo Simba Sports Club point zilizopata leo hizi hapa hizi. Walioturudisha nyuma ni Kayoko. Yaani sisi tuna Kayoko aliyoturudisha nyuma kwa pointi hizi za leo. Leo hii tuna gap ya pointi 5. Gap ya pointi ngapi? Pointi 5. Sasa pointi 5 vita kwa vipi? Pointi 5 lazima tuzilipe kwa njia yoyote. Na tayari zilipa ni Yanga Afrika ama timu nyingine ambayo itaifunga Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla sisi siku ya leo tumepata pointi 3, lakini pointi 3 hizo tulizozipata ni juhudi ambazo ni Simba B iliyocheza leo. Nyinyi mnaelewa, Simba B ndio imeanza ambao na bench, Simba A ilikuwa bench. Kilichofanyika Simba B imetoa magoli mawili, Simba A na B ikachanganyikana ikapata goli la 3. Ndio kilichofanyika leo. Maana Simba B inatafuta namba ili ipate first 11.
Ndani ya mwalimu wetu. Ndio wao leo waona sasa wamejituma leo kuliko unavyofikiria. Chasambi amecheza, unaweza kusema Chasambi sio yule. Leo mpaka yule bwana yule ambaye anasemaga afungagi siku zote. Leo jamaa anafunga kitambaa kichwani. Mganda yule mwenzetu Mukwala. Pamoja na kusema watu wanasema kwamba hajafunga, lakini kuna juhudi ambayo amezionyesha. Ndio maana kocha hajamtoa akaweka double striker, mkamuona akacheza na nani? Na Ateba, mfalme wa Simba Sports Club. Mwaka huu niwaambieni, Simba Sports Club kwa wachezaji hawa tuwape muda tu. Ndio maana unaona Mutale kama Mutale. Mutale karudi kwenye form. Watu wengi wanasema mwalimu kwa anamwanzisha. Ni kuna watu wengine wana game taratibu. Wao hawawezi wa game mara moja. Kwa hiyo unaona Mutale alivyofanya. Mutale sasa hivi anaonekana ni stand ndani ya Simba Sports Club. Taratibu taratibu wachezaji wote watakaa stable. Simba mwaka huu tunachukua ubingwa wala haina doubt yote. Wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba yao. Mwaka huu tunachukua ubingwa bila shida yoyote.
Bwana, goli tatu leo mmezitanguliza 3-0. Pengine labda tutarajie kitu cha namna gani kwa Simba hii ambayo tunaiona imescore ndani ya goli tatu leo?
Ni kuchukua ubingwa tu na kufika fainali kombe la shirikisho ambaye Simba watacheza na Zamalek. Hiyo ndio habari ya mjini, hao mjajua. Alafu kuna kitu kingine ambacho muondoke nacho. Tumeshangaa sana Yanga Afrika eti kuambia eti tunashindana na Yanga Afrika kwa timu bora barani Afrika. Yanga Afrika ameingiaje wakati kwenye 10 bora hayupo? Ni vituko hivyo. Yanga Afrika utamuingiza kwenye 10 bora wakati yeye hayupo. Yeye ni mtu wa 13, labda 20 bora ndio mgombanie. Tumeshangaa CAF nao kuna njia za upendeleo wanazifanyaga. Yanga Afrika wameanzisha kwa ipi? Wameingiza kwa ipi? Kwa lipi? Simba Sport ni giant barani Afrika, ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anastahili kugombania. Yeah. Hakustahili kabisa. Yanga Afrika hakustahili kugombania nafasi ya timu bora barani Afrika. Hakustahili kabisa. Hata kwenye kusini mwa jangwa la Sahara hajastahili. Yanga hastahili kwa sababu kwenye 10 bora wapo. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika.
Lakini si unaona wachezaji wao wanatolewa katika vile vinyang'anyiro vya CAF golikipa bora?
Anastahili kugombea hiyo nafasi. Sawa? Lakini mimi nielewa zile rank zilizowekwa hazijawekwa kwa bahati mbaya. Rank namba 1 mpaka namba 10 zile zina maana kwamba unavyocheza, hata sisi tulivyocheza na Libya Tripoli, wale walicheza na wale walijazana uwanjani pale siku ile kuiangalia timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Sio kwamba wamekuja hawa kwa sababu ya timu yao, kuiona Simba Sports Club. Unajua nyinyi Simba Sports Club mnachukua nyinyi tempesi kwa sababu nyinyi ndio wa Tanzania. Lakini nje ya mipaka ya Tanzania Simba ni bonge la dude kubwa sana. Wanajua kwamba ni timu bora kusini mwa jangwa la Sahara na timu ambayo ina ushindani barani Afrika kuliko Yanga Afrika.
Mchungaji, tuzungumze hiki. Djigui Diarra anagombania miongoni mwa tuzo bora za Afrika. Mkiwa kama wana Simba, nyinyi mnaweza mkampigia kura pengine.
Hatuwezi kumpigia kura, maana kuna watu wengine wana uwezo zaidi yake yeye. Maana hata ubingwa wenyewe hajawahi kuchukua. Wa Afrika, kombe la shirikisho wala barani Afrika hawajawahi. Utampigiaje mtu kama yule? Haiwezekani. Ni ngumu, hawezi kuchukua. Hata chukueje?
Lakini Yanga wana jambo dogo.
Jambo dogo lipi? Wamefanya nini? Hawana chalichofanya mpaka mida hii.
Tarehe 19.
Nasema hivi, tarehe 19 sasa tufunga Yanga Afrika, sisi tumefunga na Kayoko. Hatujafungwa yule mtu yote, Kayoko ndo katufunga. Mechi ile ubao ingebidi usome 2-1. Yanga goli lao bila doubt. Penalti zetu zile mbili zimeenda wapi? Ndio swala letu wale hoji mpaka leo hii hapa. Lakini mimi niwaambie mambo yangu, wewe niwaambie watu hawajajua mambo yanavyoelekea ni mabaya. Tuona mechi ya juzi ya FC Lupopo na Mazembe. Mambo kama haya yamesababisha vurugu uwanjani. Kwa hiyo mimi naomba uongozi wa bodi ya ligi wabadilike. Mambo sasa hivi yamebadilika. Mambo kuweka marefu kwa ajili ya matokeo hatuyataki tena.
Shukrani bwana.
Mungu awabariki sana.